Jukwaa la nne la msaada wa kisheria linajadili changamoto hiyo, huku kauli mbiu ikiwa ni ushawishi wa upatikanaji wa rasilimali za kuendeleza huduma za msaada wa kisheria Zanzibar.
Kwanza, uwezo mdogo wa kutumia digital platform, na vile vile kwenye resource mobilization na ubunifu, hizo zote ni changamoto. Kwa hiyo kuna haja haya mashirika ya hawa paralegals pamoja na mashirika NGO ambazo zinatoa msaada wa kisheria kujengewa uwezo kutokana na changamoto hizi.
Pamoja na changamoto hizo, ni hatua gani zinazochukuliwa ili kuboresha upatikanaji wa rasilimali katika kuimarisha huduma za utoaji wa msaada wa kisheria Zanzibar?
Jukwaa letu hili litaweza kuweza kutoa mbinu mikakati mbalimbali ambayo itakayowezesha jinsi gani watoaji wa msaada wa kisheria pamoja na taasisi za msaada wa kisheria pamoja na serikali kuweza kupata rasilimali za upatikanaji wa msaada wa kisheria.
Tutaweza kuongeza hichi kipengele cha kuweka bajeti maalumu ya swala zima la utoaji wa huduma za msaada wa kisheria, ambayo hii zaidi itakwenda zaidi kuwasaidia au kuwanufaisha watoaji wa msaada wa kisheria katika jumuiya na taasisi zao.
Msaada wa kisheria unaendelea kuwa na uhitaji mkubwa katika kuisaidia jamii kupata haki zao. Jukwaa la msaada wa kisheria linatajwa kuwa na umuhimu juu ya kuhamasisha wadau mbalimbali kuhusu ushirikiano katika kutoa msaada wa kisheria Zanzibar.
Jukwaa kama hili linaweza kuwaleta wadau mbalimbali na kuona ni kwa kiasi gani wanaweza kuchangia rasilimali walizonazo ili kuhamasisha na kuweka hamasa katika ili zoezi zima la utoaji wa msaada wa kisheria.
Ni jukwaa ambalo linakusanisha kwa pamoja taasisi zinazotoa msaada wa kisheria, watoaji msaada wa kisheria pamoja na wafadhili au wadau wa maendeleo katika kujadili kwa pamoja maendeleo na changamoto ambazo zimepatikana ndani ya mwaka mzima wa utoaji msaada wa kisheria.
Mwamko wa wananchi katika suala hili unaendelea kukua na kupelekea serikali kuongeza nguvu zaidi katika kuimarisha huduma ya msaada wa kisheria.
Kumekuwa na upungufu, kumekuwa na mahitaji makubwa. Sasa kama serikali tumekuja na mbinu nyingine. Kwanza tunataka kuandaa utaratibu wa kuona namna gani watoa msaada wa kisheria tunaweza tukawapatia ofisi katika maeneo ambayo watu wakiwa wanahitaji zile huduma waweze kuwafuata, na tutakuwa tunaendelea kutoa haya mafunzo ili watu waweze kuwa na uelewa mkubwa zaidi na waweze kusimamia haki zao na kudai haki zao pale inapohitajika.
Ikiwa serikali inaendelea kuweka mikakati imara katika kurahisisha utoaji wa msaada wa kisheria, wananchi wanaendelea kusisitizwa kuwatumia wasaidizi wa sheria katika kupata haki zao.
Wananchi wanyonge wale waliokuwepo huko mitaani na vijijini kwetu, tunaendelea kuwasaidia kuwapatia msaada popote pale walipo. Na nitoe wito kwa wananchi wetu wote popote pale walipo, wasisite kueleza kero zao, shida zao.
Jumla ya mada nne zimewasilishwa katika jukwaa la nne la msaada wa kisheria lililofanyika kwa siku mbili katika ukumbi wa Michenzani Mall Zanzibar. Mada zilizowasilishwa ni pamoja na uendelevu wa rasilimali fedha katika taasisi za msaada wa kisheria, jukumu la washirika wa maendeleo katika sekta ya msaada wa kisheria juu ya suala la rasilimali fedha Zanzibar, jukumu la serikali katika uhamasishaji wa rasilimali za utoaji wa msaada wa kisheria na matumizi ya akili mnemba katika upatikanaji wa haki. Kwenye uwanja wa maoni tuambie, ushawishi wa upatikanaji wa rasilimali za kuendeleza huduma za msaada wa kisheria Zanzibar utasaidia vipi kuimarisha huduma hiyo? Kutoka kwenye jukwaa la nne la msaada wa kisheria lililofanyika hapa katika ukumbi wa Michenzani Mall, ni mimi Tabia Nunga, UBTV.